Licha ya Tanzania kusifika kuwa na vivutio vingi vya wanyama, ndege, milima, lakini unaambiwa pia Tanzania inasifika kuwa na makabila mengi sana, zaidi ya 100 na. Lakini pia katika hayo makabila unaambiwa kuna makabila ambayo yanaongoza kuwa na wasichana wanaovutia, wasichana warembo zaidi. Yako makabila zaidi ya 100, lakini Homeland TV leo tunakuletea makabila 10 ambayo yanasifika Tanzania kuwa na wasichana warembo wenye mvuto wa aina yake. Kabila namba 10 ni kabila la Wanyakyusa. Hawa ni wanawake wanaotokea moja kwa moja katika mkoa wa Mbeya. Wanawake hawa wengi wao ni weusi na wenye muonekano wa kipekee, ila sura zao huwa ni nzuri, wenye kuvutia sana. Wataalamu wenyewe wanaita the African Black Beauty. Wana weusi fulani hivyo wa kuvutia, wa kung'aa. Haina haja wakati mwingine kupaka hata mafuta. Ukimuona namna hii, we mwenyewe utaamini kwamba huyu mtoto ameiva. Hao wanatokea pale kwa Wanyakyusa, Mbeya, Tanzania. Kabila nambari 9 katika makabila 10 ya watoto wazuri ni Wasambaa. Hawa ni wanawake wenye kusifika sana katika mkoa wa Tanga. Ni wachapakazi sana, ni warembo wa kuvutia na pia ni watundu sana kwenye sekta ile ya mahaba, yani wana udambwi udambwi, hawachelei kukogesha asubuhi na maji ya iliki ukakaa vizuri sana. Wanapatikana Lushoto na pale maeneo ya Tanga mjini. Hao ndio Wasambaa, wenyewe wanawaita Wagosi. Haya. Kabila nambari 8 ni Wamakonde. Hawa ni wanawake ambao ni wazuri sana, wenye mvuto wa kumnasa mwanaume kwa haraka. Ni wazuri wa kufanya mapenzi. Wanapatikana kusini mwa Tanzania, Mtwara pamoja na Lindi. Wanawake hawa bana wana maumbo fulani hivi, nyama nyingi. Hawa ndio Makonde. Kabila namba 7 katika makabila yale ya moto ni Wapare. Hii ni jamii ya kutokea Moshi, wilaya ya Same. Wako vizuri sana kishepu, kisura. Wanasifika sana kwa kuwajali waume zao, yani kuwa petipeti. Inawezekana umetoka kazini asubuhi, umetoka kazini usiku, lakini umenunanuna, mambo hayajakaa vizuri, lakini unaambiwa hawa ni mahodari sana wa kuwa petipeti waume zao. Kabila nambari 6 ni Wanyaturu. Hawa ni wanawake wanaofananishwa sana na Wanyiramba. Ni warembo wenye mvuto na nidhamu kwa wanaume zao. Upole na nidhamu yao ukipelekea kuolewa au kuolewa kwao huwa wanadumu sana kwenye ndoa. Lakini vile vile swala la urembo wa Wanyaturu nadhani nyinyi mnaona kuna bibi anaitwa Wema Sepetu. Ni mmoja katika wanawake ambao wanawakilisha eneo hilo la Wanyaturu katika masuala nzima ya urembo. Kabila nambari 5 ni Wahaya. Licha ya wanaume wengi wa Kihaya kusifika kupenda sifa, ukimsifia asubuhi ukiambiwa mpendeza na kuambia hujaniona jana, lakini unaambia pia warembo wao wamekuwa ni wazuri sana. Hawa ni wanawake wa jamii ya kanda ya Ziwa Victoria. Maumbile yao ya nyuma ni balaa, yaani wana ngongingo. Miguu yao inasemekana ni bia au ni chupa ile ya bia unavyoiona unene wake. Shepu zao zina mvuto wa kipekee. Wanapatikana pale maeneo ya Bukoba. Inawezekana ngongingo zao na nyama zao nyingi zinatokana na wao kula senene sana kwa wingi kutoka kule Bukoba. Kabila nambari 4 ni Wamasai. Hili ni kabila ambalo wanahifadhi sana mila na desturi zao, ila limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambapo ukikutana na mmoja hata mjini utatamani kuchumbia siku hiyo hiyo na kuoa siku hiyo hiyo. Wanapatikana Arusha na viunga vyake. Nadhani mmekuwa mkiwafahamu watoto wa Kimasai, si wanene sana, wana urefu fulani hivi, pia wana rangi fulani ya kipekee. Mimi mwenyewe nishai kukutana na mmoja, wala sina haja ya kuhadisia ubora wa watoto wa Kimasai. Namba 3 ni Wanyiramba. Hawa ni warembo sana wa sura na maumbile yao.
Huwa wanapatikana Singida Kaskazini. Usipokuwa makini unaweza wafananisha na Wanyaturu, lakini ni makabila mawili tofauti. Wanyiramba wamekuwa ni bora sana kutokana na rangi zao, meno yao na nyuso zao zimekuwa zina mvuto wa aina yake. Kabila nambari 2 katika makabila yaliyo mazuri ni Warangi. Huu mware huu ni kuvikire kanga. Hawa ni wanawake wa jamii ya Warangi, ni wazuri na weupe, wenye nywele ndefu na ni asili ya Kiarabu. Wanapatikana pale Kondoa. Amekuwa haina shaka sana juu ya urembo, lakini pia unaambiwa wanasifika sana wanawake hawa kuwa na moyo wa huruma, yani kumwelewa mtu. Wamejaliwa sana kuwa na ule moyo wa kumsikiliza mtu na kumwelewa kwa haraka. Nadhani wanaume wengi wamekuwa wakiprove hilo. Kabila nambari 1 ambao nafunga nalo katika makabila 10 ya moto yenye watoto wazuri Tanzania ni Wahiraki. Hawa wanawake wa Kiaraki ni weupe kwa muonekano, wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia kwa kuangalia tu. Wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, uko Manyara kule Karatu Karatu kule pia wapo, utawakuta mabinti wa Kiiraq. Akikuhudumia hata kama ni mhudumu akikuhudumia bia moja, utajikuta bia nyingine zinaagizwa zaidi kutokana na uzuri na tabasamu ambalo wamekuwa wakikupatia. Bila shaka hayo ni makabila 10 ambayo yanapigiwa upatu zaidi Tanzania kuwa na wasichana warembo wenye kuvutia. Inawezekana wewe umeoa makabila tofauti au umeoa makabila tofauti na haya 10 ambayo tumeyataja. Wala usiumie moyoni, wala usikwazike. Kipendacho roho bwana, hula nyama mbichi. Mimi naitwa Nurdin Paul Feruz, ndio sauti yangu na hii ni Homeland TV. Endelea kusubscribe uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. Subscribe uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. I'll let you.